Chama cha Walemavu Wasioona Wilaya ya Mbeya Vijijini kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuvipeleka haraka vifaa maalum vitakavyotumiwa na walemavu hao kupiga kura kwenye uchaguzi ujao wa Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza na Mwananchi Digital kwenye warsha iliyoandaliwa na chama hicho chini ya ufadhili wa taasisi ya Foundation for Civil Society, mwenyekiti wa walemavu hao Joseph Mwandalima anasema
Kuna vifaa ambavyo tunasema kwamba vya kumwezesha asiyeona kuweza kupiga kura yeye mwenyewe bila kusaidiwa. Sasa vifaa hivyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado siku chache sana kuza kupiga kura, lakini hivyo vifaa bado hatujaviona mpaka sasa. Kwa hiyo naiomba tume ifanye kazi yake. Kama kweli vifaa vipo, basi tunaviomba vifike, maana mpaka sasa hivi tunafanya hii washa hatujaviona hivyo vifaa. Sasa naiomba tume kwamba isije kafikia mwisho wa siku kwamba hivyo vifaa tena havipo, lakini wakati vinazungumzwa kwamba vifaa vipo tayari. Kwa hiyo naomba sana tume itengeze mazingira rafiki kwa mtu mwenye ulemavu wa kutokuona ili aweze kupiga kura yeye mwenyewe moja kwa moja.
Aidha, Mwandalima ametoa wito kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema kuwasaidia walemavu watakapokuwa kwenye vituo vya kupiga kura.
Kwa Watanzania wenzetu wote, si swala la Mbeya vijijini tu peke yake, lakini kwa maeneo mengi yote mpaka huko nikozaliwa siasa Masoko, wale wasaidie wasiona wote kwa jumla, kuwawezesha kufika kwenye vituo vya kupiga kura ili waweze kupiga kura. Ni haki yake ya msingi waweze kupata rais ambaye kwa kweli wanakubali wao wenyewe. Kwa hilo nahimiza sana kwa umma mzima wa Mbeya.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Faraja Mbwilo amesema warsha hiyo yenye lengo la kutoa elimu kwa wapiga kura itawasaidia walemavu hao kujitambua kabla ya kupiga kura.
Warsha hii inahusu elimu kwa mpiga kura, hasa kwa upande wa walemavu wa macho. Tupo hapa kuwafundisha walemavu wa macho, si tu kwa sababu ni walemavu wa macho, lakini pia kama wananchi wa kawaida ambao wanatakiwa ajue haki zake za msingi, kwamba siku ya uchaguzi anatakiwa mchague nani. Pamoja na kwamba warsha hii imechelewa kiukweli, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hawa kama walemavu na kama kundi maalum wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha, ili ikifika tarehe 25 wajue ni nini wanategemea kukifanya.
Nao washiriki wa warsha hiyo walikuwa na haya ya kueleza.
Kwanza napenda kushukuru sana wafadhili wetu The Foundation for Civil Society kwa kutufadhili ili tuweze kutoa elimu kwa wenzetu wasioona wapate ufahamu juu ya uchaguzi na jinsi gani watapiga kura na umuhimu wa wao kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo nadhani mafunzo ni mazuri na najua yataleta changamoto kwa viongozi wajao.
Tume ya Uchaguzi imetuandalia mazingira ambayo ni rafiki zaidi kuliko chaguzi za miaka yote iliyopita, kwa maana ya kwamba kuna vifaa vyetu tumeandaliwa. Kuna kifaa kinaitwa tactile. Hiki kitanifanya mimi nipige kula mimi pasipo kupigiwa kula, aidha mke wangu, ndugu yangu, aina yoyote ile, kwamba na mimi nitashiriki moja kwa moja kwa kusoma yale maandishi yetu ya nukta nundu, na maana kile kifaa kimetengenezwa maalumu kwa ajili ya shughuli hiyo ya tarehe 25 mwaka huu.
Peter Edson, Mwananchi Digital.